Ni wakati mwingine tena tunazungumza mangine tena katika siku ya leo. Hatuwezi kubeza mitazamo ya baadhi yetu au ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara letu au nje ya bara letu, lakini ni wajibu wetu kuzungumza yale ambayo tunayaona hayana madhara kwa wenzetu kutokana na mwelekeo wao katika safari ya maisha yao. Kutafuta ni kutokana na kile unachokifanya. Unaweza kutafuta njia bora ni ipi, au katika safari yako ya maisha ili uweze kufika katika lengo unalokusudia, njia bora ni ipi ili uweze kutimiza malengo yako. Sisi au mimi kama TR Msigwa ambaye naongoza 4A9 au ni mvumbuzi wa 4A9, ninaona mambo mengi sana katika safari ya maisha. Mambo mengi sana. Nasikia mambo mengi sana katika safari ya maisha kutoka kwa watu mbalimbali, wenye itikadi mbalimbali, wenye taaluma mbalimbali. Naona na nasikia. Lakini kubwa ninaloliona, kwa sababu mimi natembea sana katika vijiji, katika wilaya, katika nchi nyingi, na muda si mrefu nitakuwa katika nchi nyingine hivi, nitakwenda, nimealikwa katika nchi hiyo, nitakwenda kuwatembelea walionialika na wanaotaka niweze kuwa na nifanye kazi huko kutokana na mtazamo wao kuwa itapendeza zaidi mimi kufanya kazi katika taifa lao. Lakini Dr. Lemmy aliwahi kusema katika nyimbo zake, au aliwahi kuimba katika nyimbo zake, narudi nyumbani. Sio kila neno linaweza kuwa lako na sio kila jambo unaweza ukalifanya, lakini unaweza kuwa ni moja ya sababu ya unaweza kuwa ni mmoja wa mtu unaweza kufanya jambo likawa lina tija kwa baadhi ya ndugu zako waliokuwa ndani ya Afrika au ndani ya taifa husika, nje ya taifa husika. Miongoni mwa wao watu wa namna hiyo ni TR Msigwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia maarifa, kwa kutujalia nguvu na afya, kwa kuweza kuyafanya haya ambayo tunayafanya sasa, na anatupa tija nzuri zaidi. Lakini lazima utambue safari ya maisha ni pale unapozaliwa na mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Hilo lazima ulijue na uliheshimu kwa kina. Na uelewa wa watu ndio sifa kubwa ya Mungu. Yaani uwezo wa mtu huyu anaelewa hivi, mtu huyu anafanya hivi, hilo likufanye utambue kuwa Mungu ana uwezo mkubwa zaidi, na moja ya nguvu yake au uwezo wake ni wewe kukupa nafasi hiyo na mwingine kumpa nafasi nyingine, na kujua lipi linatakiwa lifanywe, lipi halitakiwi kufanywa, lipi la kwako, lipi si la kwako. Ukiishi hivyo utaishi vizuri sana katika dunia hii. Watu watakushambulia kwa sababu kuna watu dhamira yao ni mbaya, wanataka usifanikishe unalokusudia na hatimaye upoteze dira katika safari ya maisha yako, kwa sababu kuwa kwako imara unawakera wao, kwa sababu mapenzi yao kwao ni kuona wewe hufikii katika lengo unalokusudia. Hasa kwenye bahari hii ambayo inaonesha kuwapa tija na mafanikio watu waliokata tamaa. Leo wanatolewa kwenye aina moja, wanaandaliwa kisaikolojia kutoka kwenye aina ya kumeza au kuchagua kumeza kidonge au kumeza au kuchoma sindano, tafadhali, au pole kwa lugha nyingine, kumeza sindano, yani kumeza kidonge au kuchomwa sindano. Uchague kama wanavyofanya Marekani.
Nina wagonjwa wengi Marekani wananiambia, TR Msigwa, huku kuna njia mbili, aidha uchomwe sindano utadumu kwa mwezi, utachoma tena, au umeze kidonge. Njia ipi bora wewe unachagua? Sasa itakupendeza kuona njia ipi bora inakufaa. Lakini narudi nyumbani, kama tunanukuu maneno ya mwimbaji Dr. Remmy Ongala, Mungu amuweke mahala panapostahiki. Ni wajibu wako kutumia maarifa yako ulokuwa nayo hata kiduchu kuhakikisha unalijenga taifa lako au unasaidia familia yako au unasaidia jamii yako au unajisaidia we mwenyewe. Lakini usitumike kuua au kuharibu au kuleta madhara ndani ya bara lako au taifa lako. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Lakini lazima utambue kuna watu mtapishana mtazamo, watakushambulia na watatafuta sababu ya kukuangamiza kwa sababu jinsi ulivyo unawakera, kwa sababu wao wanataka kuona namna gani wewe unazidi kuwa sie au usifikie kwenye lengo na hatimaye upoteze mwelekeo. Lazima uwe makini na ujue unachofanya kinaweza kikawa ndio sababu ya kukukwamisha au ikawa ndio sababu ya kukufanya uwe maarufu na ufanikiwe, lakini kubwa zaidi kwa mtazamo wako, lazima umweke Mungu mbele. Nasema haya kwa kuona namna gani watu wanajipanga kuhakikisha wanamkwamisha TR Msigwa, na kosa la Msigwa ni moja tu, kuonesha uwezo wake, kuonesha kazi anayofanya, kuonesha anavyowasaidia watu mbalimbali waliokata tamaa na waliokutana na changamoto. Hili ndio kosa la Msigwa katika bara la Afrika, kwa sababu baadhi ya Waafrika wenzetu maisha yao ni mambo mawili: kutumia mapungufu ya wenzao kujinufaisha wao, au kutumika na watu wengine kwa faida yao na kwa faida ya hao wanaowatumikia kuendelea kuinyonya Afrika. Lakini kama taifa au wanaongoza taasisi fulani, mimi binafsi kama TR Msigwa, kwa nia safi kutoka ndani ya nafsi yangu, ninawapongeza kwa hatua moja tu ya neno kusajili dawa. Imetupa fursa ya kile tulokuwa nacho ni kitu bora, kwa sababu mamlaka yetu imekikubali, kwa maana ya kutengeneza utaratibu na utaratibu huo ukafatwa na wakatoa baraka zao. Hili lilinikosesha soko Zimbabwe wakati huo. Waliniuliza swali, TR Msigwa, ni taifa gani, ni watu gani wanaopinga jitihada za mtu mwema? Kwa nini wao hawajasajili, sisi tusajili? Kwa sababu unachokifanya ni kitu kema au ni kitu kizuri. Kwa nini hawakisapoti wao? Kwa nini hawajakisajili wao? Niliwajibu neno moja, nikasema Afrika, ndio jibu niliwajibu wa Zimbabwe, Afrika roho mbaya, mtazamo finyu ndiyo speed governor inayoifanya Afrika isiendelee zaidi. Lakini tuwe watulivu na wavumilivu, iko siku tutapata usajili ndani. Nakumbuka sheria hiyo imechukua takriban miaka 10. Hatimaye tukapata usajili wa 4A9. Kila kitu kina wakati wake. Ukiona jambo bado, ujue wakati wake bado. Usitafute njia zingine. Kuwa mvumilivu, endelea kumwomba unayemwamini. Mimi namwamini Mungu, sijue mwenzangu. Endelea kumwomba Mungu ili ufikie katika lengo ambalo unakusudia. Na dunia ya sasa Watu wanaonesha vipaji vyao, uwezo wao, kuifanya dunia kuwa rahisi, kuwa rafiki. Lakini baadhi ya watu wawili hao niliowazungumza wanaifanya dunia kuendelea kuwa ngumu. Lakini leo mitandao ya kijamii imefanya dunia kuwa karibu. Wanaoniona mimi kwenye YouTube, wanaoniona mimi kwenye TikTok na mitandao mingine ya kijamii DRC, Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, Malawi, Zambia, South Africa, Angola, Botswana na mataifa ya wenzetu, wananiona kupitia katika mitandao ya kijamii, wanafarijika na wananifuatilia. Kuna dada yangu mmoja Sweden ana changamoto ya figo, anasema nitakuja tu Tanzania kutibiwa na wewe. Nasema haya kwa sababu gani? Nayasema kwa sababu moja tu, kukuhamasisha wewe mwenye taaluma yako, mwenye jambo lako, usivunjike moyo na wavivu wa kufikiri. Onesha kipaji chako, kwa sababu kuna mambo matatu katika dunia. Kwanza, tangaza kipaji chako ili watu wajue taaluma yako, wanufaike kutokana na taaluma yako. Tangaza kipaji chako. Kuna jambo hilo moja. Lakini kuna jambo la pili, linda kipaji chako, kwa sababu kuna watu watakufanyia uadui kwa sababu ya kipaji chako. Watu watakufanyia uadui kwa sababu ya neema yako Mungu alokupa. Watu watakufanyia uadui kwa sababu wanavyokutazama wanapata mawazo mapya na mitazamo mapya, wanafikiria wewe utakuwa mtu mwingine, lazima wakukwamishe ili usifikie katika lengo unalokusudia. Ndio maana unatakiwa kulinda kipaji chako au kulinda kazi yako, lazima hilo ulijue. Lakini jambo la tatu na ndio la kwanza kwa kutamkwa ni kujitambua, wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini, wakati gani. Hapa ndio unapopata sio kila neno lako. Acha mangine yawe ya wengine. Bado una nafasi ya kusema lako, la kufanya lako, bila kumkwaza mwingine na bila kukwaza mamlaka nyingine, na wewe wasikukwaze. Ukiishi hivyo utaishi vizuri sana. Changamoto tunaopitia sisi ambao watu wa 4A9 ni nyingi sana na ni kubwa sana. Tunamshukuru Mungu katupa ujasiri wa hali ya juu, lakini kila kukicha tunapiga magoti kumwelekea na kumwomba msaada, kwa sababu jitihada za wanaotaka tusifikie katika malengo ya kushika mikono ndugu zetu, kama alivyosema Justin Kalikawe, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Justin Kalikawe wakati anaimba nyimbo hii ni taarifa, ni ujumbe anapeleka. Kuna watu wanashindwa kutembea kwa sababu hawana kuwaongoza. Leo T.R. Msigwa anawashika watu mikono na kuwaonesha njia bora ya kupita. Uadui unaomwandama au jitihada zinaofanywa ni nyingi mno. Unafikiri ni mtu anayevuta bangi au anayeuza bangi au anayeuza unga. Hii ni nini? Ni kwa sababu watu hawataki kuona mwenzao, hasa Afrika. Waafrika wana jambo hilo sana. Ah, huyu atakuwa bilionia, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi, kwa hiyo tumkwamishe. Nikikuhadisia ninayoyapata kutoka kwa watu wanaofanya harakati hizo, utachoka na utashangaa sana. Msigwa anayajuaje haya? Anawezaje kuyadhibiti haya? Anayakwepaje haya? Ni kwa sababu ya kumtegemea na kumwelekea na kujikabidhi kwa Mungu. Ndio maana mimi wanaokuja kuniambia tutakutanisha na fulani, tutamuita fulani, nawaambia acheni upuuzi. Mimi ninayemuomba, ninayemtegemea ni Mungu, si mwingine yoyote, na wala sina shida na yoyote, sina.
Nitapiga magoti, nitamuomba Mola wangu, ewe Mola, na kuomba jambo fulani, jambo fulani. Anayetaka kuja kuzungumza aje tuzungumze kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini sio mimi kuweseka au mimi kutetemeka, nitakutana sijui na mheshimiwa sijui na nani. Ujinga huo nilishaufuta miaka mingi iliyopita. Nikutana na mtu nitamwambia tenda haki tu. Msigwa nataka nini? Nitamwambia tenda haki. Ndio nitachomwambia yoyote yule ambaye nitakutana naye, nitamwambia hakuna kitu kizuri kama kutenda haki. So mimi nikiwa na shida nitamuomba Mungu. Mambo madogo madogo haya, labda gari imepata pancha, nitamwambia nisaidie, au sina mafuta, ambia rafiki yangu niwekee petroli kwenye gari, vitu kama hivyo ni vidogo, lakini hasa nitamuelekea Mungu, na naamini Mungu ndio amenifikisha hapa nilipo, na nitaendelea kumuomba anilinde na anipe kile ninachokihitaji. Huu ni ujumbe wangu wa kwanza katika mazungumzo yangu ya leo ya takribani dakika 30. Ujumbe wangu wa pili, ndugu yangu ambaye anaishi au anatafuta riziki zake katika mkoa mwingine, kwa jina tulimpa namba 3. Ni muda mrefu tunahangaika naye kutafuta ufumbuzi wa kumtoa kwenye sehemu hiyo ya namba 3 na kumweka sehemu nzuri zaidi. Ndipo tulipogundua vitu kadhaa ikiwemo na chai ambayo inampaswa atumie katika kipindi chote hicho ambacho tumempa cha matizamio. Chai ile imekuwa ikituonesha miujiza kwa watu wengine. Kama hivyo ndivyo, maana yake tutakuwa na uwezo wa kuliteka soko la Afrika na nje ya Afrika, kwa sababu tutakuwa na muda mfupi tunaweza kumuondoa mtu kwenye mistari miwili na tukaacha mstari mmoja. Hatumbishi mtu profesa au mwanachuoni yote, hatumbishi kwa sababu tunaelewa sifa ya Mungu, kila mtu kampa kipaji chake, taaluma yake. Ndio maana Mungu anasema elimu ni kidogo sana. Elimu sawasawa na bahari, kila mtu ana kiasi cha kuchota. Mbaya zaidi na inayosikitisha zaidi, wasomi wa Afrika ambao wanatambulika kama watu fulani huwa wanajiona wao ndio walioenda shule kuliko wengine, wanajiona wao wana akili, wengine wana matope, kwa sababu wanaitwa waheshimiwa, profesa. Ni wachache ni mawazo mazuri majina haya, wengi wao wana mawazo ya hovyo kwelikweli sana, kwa kujimwambafai kuona wao ni bora kuliko watu wengine. Lakini tunaona tija na gharama kupitia mali asili yetu au tiba asili. Ndio maana tunaipongeza wizara husika ya taifa letu kuzitambua na kuzisajili. Ndio maana kuzitambua ikiwa salama inawekewa utaratibu, ukipita katika utaratibu ule dawa hii inapasishwa. Ni kuiwekea uwezo ili iwasaidie wengi zaidi katika bara la Afrika. Lakini leo mitandao ya kijamii imefanya hivyo, kuifanya 4A9 kuwa maarufu duniani na watu wananufaika nayo na wanaifuatilia kweli kwenye YouTube na sehemu zingine. Kwa tuna hakika kipindi kinachokuja tuna uwezo wa kuwa na watu wengi, huenda tukashindwa kuwahudumia kwa sababu ya taarifa tunaoipata kutoka kwenye chai. Ukipata watu 10 anaweza kukwama akawa mtu mmoja, na akirudia kesho ule mstari unapotea. Sasa tuanzie hapa unapopotea mstari wa positive. Kwanza, mtu anapoambiwa wewe ni positive, maana yake amepata maambukizi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kakopi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwake, au kachukua kutoka sehemu ya mtu mwingine, au kapata taarifa kutoka kwa mtu mwingine. Nina tafsiri pana zaidi, lakini twende kwenye tafsiri moja tu. Umeambukizwa madhara au athari kutoka kwa mtu ulioshirikiana naye au uliokutana naye kwa njia ya kimwili.
Na unaweza kupata madhara hayo kwa njia nyingine, lakini leo hatuzungumzii hayo. Tunazungumzia namna ya kukutana baina ya mtu mmoja na mtu mwingine na ukapata madhara hayo. Damu yako inatoa taarifa kuwa wewe sasa umekopi tayari, una maambukizi yanayomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive au mtu huyu kaathirika, kwa lugha yote ile. Sasa unaweza ukasema ukiwa zuzu, unaweza ukasema ukiwa akili kuambiwa, unaweza ukasema ukiwa kazi yako ni kupenda visiokuwa vyako na ukashindwa kutumia maarifa yako. Dokta mmoja anasema utapokuwa na mapenzi utakosa nafasi ya kupima kile ulichoambiwa ubora wake na ukweli wake. Lakini ukiondoa mapenzi ukakichukua jambo ukalitafakari kwa nafasi yake, unaweza kujua ukweli uko wapi, uongo uko wapi, njia bora ni ipi ya kupita, kwa sababu umeondoa mapenzi, umeuweka uhalisia, yani ukweli katika kile unachokitazama. Sasa tukisema tumeondoa mstari, maana yake ni kubwa zaidi kuliko unavyofikiria. Maana yake ni nini? Maana yake tumeweza kuondoa kopi au kumfanya muhusika kuwa yeye hatambuliki kuwa mtu huyu ameathirika na virusi vinaoleta ukimwi. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu hii ni mifumo ya watu. Ndio maana sasa wameshawapeleka takriban miaka 40 mnakula vidonge, sasa wanawapeleka kwenye sindano. Kuna watu wako duniani wanakaa wanafikiri miaka 100 ijayo. Hapo kuna kondom, ni viwanda vinatengeneza kondom, ni viwanda vinatengeneza mashine ya CD4, kuna viwanda vinatengeneza mashine ya viral load, kuna viwanda vinatengeneza mashine hivi vipimo vidogo vya kutambua mtu kaathirika au kuathirika. Unapozungumza HIV usifikirie unazungumza kuuza karanga au kuuza magari kutoka China au kutoka Dubai au kutoka Japani. Unapozungumza HIV unazungumza lidude likubwa linawagusa watu duniani, watu wenye akili zenye kukua, wanao malengo maalum katika dunia hii. Ndio maana anayejua mfumo huo lazima amsapoti Mrusi, lazima, kwa sababu vibaraka wao katika bara la Afrika ndio hawa wanatutafutia sisi namna gani wanatukwamisha, kwa sababu lengo letu sisi ni zuri tu, kumfanya Muha wa Kibondo kule, Kasulo, Kigoma mjini, Tabora, Iringa, Mtwara, wapi, awe vizuri tu, aendelee kujisaidia yeye na kulisaidia taifa lake. Lakini vibaraka wanaumia kweli kweli. Ndio maana leo anamtuma huyu aseme haya, kesho anamtuma huyu. Hakuna mamlaka, ni sio kukaa nao chini, hawana hoja hata moja. Hakuna mamlaka katika nchi yangu hii na nchi nyingi za Afrika ambao mimi nimetembelea, nimekaa nao, nikaona hoja hata moja. Na sisemi hivi kwa kujimwambafai, hapana. Nasema kwa kuona uasilia na namna gani mtu anavyofanya mema anatengenezewa mabaya kwa sababu ya mitazamo ya watu wengine. Leo hawa watu zaidi ya 4,000 ambao mimi nimewasaidia, kwa mfano hawa ni wapiga kura, maana yake nina kura 4,000 mkononi. Ninaamua kumpa mtu yoyote yule kura hizo 4,000 kama tunaelewana, kama naona anastahiki. Na sio hivyo tu, nina kura zaidi ya 10,000 mkononi. Yaani wale watu ambao wananiheshimu, wananifuatilia, wananiombea kutokana na mchango wangu kwao. Kwa hiyo target yetu au lengo letu, tunaamini kwa uwezo wa Mungu hadi kipindi cha mvua tutakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kumfanya mtu anaoishi na VVU na sukari kuondokana na hilo jambo katika muda mfupi. Leo nilikuwa naongea na kijana wangu, alikuja kunitembelea kunipa historia ya mambo yanayomkuta. Sukari yake ilikuwa 7, katumia kikombe kimoja, sukari yake ikawa 6 kwa muda wa dakika 30. Lakini sio 6 kwa maana ya 6 tu, kwa maana zile changamoto kwa muda mfupi unaona namna gani zinapungua. Sasa tumeweza kuonesha hilo kwenye figo, tunaonesha hilo kwenye sukari, tunaonesha hilo kwenye VVU. Kwa Kwa hizi changamoto ambazo nitakwenda kuzizungumzia katika taifa hilo ambalo wameniomba nikafungua hospitali huko, nitazungumza hayo namna gani changamoto zinaotukuta na njia zinaotumika na watu wanaotumika, nitakwenda kulizungumza nikiwa katika taifa hilo. Lakini bado tunaamini Mungu hajatuacha na tutafikia katika lengo. Changamoto ambayo naiweka wazi kabisa, ambayo inamkwamisha au inanichelewesha, ambao watu wengi wanailalamikia ni simu. Kwa mfano sasa hivi ninaona miss call zaidi ya 10 hapa. Siwezi kupokea. Lazima ustahamili, ujue tu TR Msigwa kwa sasa kuna kazi anafanya, ndio maana hayuko na simu. Baadaye atakuwa na simu, nitampata na tutazungumza. Ukilijua hilo, usiwe na shaka yoyote na usiwe na changamoto yoyote. Tutafikia kwenye lengo la mimi na wewe kukutana au kuzungumza au kukaa meza moja au kushauriana, ili tufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia nasi tunakusudia. Niwashukuru sana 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 kwa moyo wa dhati kabisa mnaoniombea. Mnajitahidi sana na mnafanya vyema sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutafikia katika lengo zuri la sisi nanyi kufikia katika lengo bora zaidi. Na lengo bora ni moja tu. Fanya uadui unamfanyia Msigwa, tengeneza unaotaka kutengeneza kwa Msigwa, lakini lazima ujue lengo la Msigwa ni moja tu. Maarifa yake aliyopewa na Mungu, jitihada zake alizopewa na Mungu ni kumuona Mtanzania mwenzake au Mwafrika mwenzake afya yake ikiimarika, ili aweze kupambana na maisha yake akiwa na afya bora. TR Msigwa sio kibaraka wala fungamani na mitazamo ya watu wanaoinyonya Afrika. TR Msigwa anatumia maarifa aliyopewa na Mungu ili kuweza kuwasaidia watu wanaoishi kwenye changamoto nyingi katika bara la Afrika. Sasa wewe unaonipiga vita, jua unaendelea kuwaumiza Waafrika wenzako kwa ulimbukeni tu wa kung'ang'ania watu watumie karanga pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi, kwa sababu ya kumfurahisha beberu lililoinyonya Afrika. Jua ni hilo tu. Kwa hiyo ukiona mtu anampiga vita Msigwa, ujue huyu ni beberu au ni kaburu tu, ni Mtanzania mwenzetu, lakini mawazo yake ni ya kikaburu na damu yake ni ya kikaburu, lakini ni Mruguru wa Tanzania au ni Mdigo wa Tanzania, lakini jua kabisa huyu si mwema kwetu. Leo anampiga vita Msigwa anayetusaidia, lakini huyu atatunyonya zaidi, kwa sababu mawazo yake ni ya kikaburu, mawazo yake ni ya kibeberu, mawazo yake yanatufanya tuendelee kuwa watumwa wa kuendelea kutumia vitu vya watoto wa wenzetu na kunufaisha mifumo yao kwa kunufaika yeye na watoto wake. Lazima ulijue hilo na ulipinge hilo, kwa sababu linatunyima uhuru wa kiakili. Tunatakiwa tuwe uhuru kiakili, lakini kila kitu na tuweze kunufaika kutumia mali asili yetu. Ndiyo maana mamlaka yetu husika imesajili dawa zetu zinazoitwa dawa za asili katika bara la Afrika au katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombee sana kama mnavyoniombea, tuko pamoja. Naamini mdogo mdogo kila mmoja ataelewa na kila mmoja atanufaika baada ya kutumia 4E9. Muda wa vibaraka kutamba umekwisha, wanabakia wanapumulia pumzi tu, gesi, lakini hawana muda mrefu, kwa sababu leo dunia, DRC, Congo, ndugu zetu wa Kongomani, wazee wa Ngwasuma, hawa wanaipenda 4E9 na wanaitumia. Zambia na nchi zingine za Afrika, kila kukicha simu. Lakini cha ajabu, Mwafrika mwenzangu, Mdigo si mtu Msambaa, roho inakuuma kwelikweli kuona TR Msigwa anawasaidia watu. Usiwe kama mtu wa Moshi bwana. Jaribu kuwa makini katika kile ambacho unakifanya. Usikose kutumia 0752819047. Usikose kutumia 0713646691. Hakuna kinachoshindikana. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.